Wanajua Yesu unaweza, Wakinga wanafahamu wewe unaweza, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza. Unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza, Wagogo wanajua unaweza, hakuna kama wewe.
Mungu awabariki sana wote ambao mnafuatilia katika Isaya Kapagi TV, YouTube na Facebook. Mungu awabariki sana sana. Na waombeni sana, naomba sana usisahau kusubscribe katika channel yetu hapo Isaya Kapagi TV. Naomba endelea, waambie na wengine, jaribu kusubscribe hapo ili kila mahubiri yanayokuja kwako yaweze kukufikia haraka iwezekanavyo. Mungu akubariki sana ambao umefanya hivyo na unaendelea kutufuatilia. Kwa kweli umenipa faraja vile unavyoendelea kusikiliza mahubiri haya na unavyoendelea kubarikiwa, na wengi wananitumia message zao kwamba wamebarikiwa, wamefunguliwa kupitia mahubiri ya online TV. Mungu awabariki sana. Moja kwa moja bila kupoteza wakati sasa, nawakaribisha wote wanaosikiliza Rungwe FM Radio 102.5, sauti ya ukweli. Mungu awabariki sana. Nimebarikiwa sana sana rafiki zangu, dada zangu wapendwa, Mugonile Utwambombo, mmenibariki sana maneno yenu, mnavyonirushia message zenu, mnavyoongea na mimi, kwa kweli mnanibariki moyo. Wengi wameniandikia message zao, wengine wamepiga simu kwamba mchungaji, oh, uko wapi? Tunatamani tujue ulipo. Mimi nipo hapa hapa, usiwe na shaka. Kwa sababu tu ya mawasiliano, piga simu tuongee, na wakati wowote naweza kufika pale ulipo nyumbani kwako tukaweza kuongea zaidi. Lakini kwa sasa kutokana na kazi ya Mungu kuwa kubwa, ninazunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo niko mbali kidogo kwa sasa hivi, nafanya kazi ya Mungu. Lakini ukitaka kuongea na mimi kwa njia ya simu, hebu andika namba hizi nzuri kabisa, rahisi, namba za Voda. Namba za Voda 0754 89 84 96, namba ya Voda 0754 89 84 96. Wale wenye Tigo unaandika namba 0652 56 43 27. Tigo 0652 56 43 27. Karibu sana pia kama umebarikiwa na kazi inayoendelea mahali hapa, mahubiri haya yanakugusa vilivyo, basi changia ili huduma iendelee kusonga mbele, ili mahubiri haya yaendelee kusikika katika kituo hiki cha Rungwe FM. Basi tuma sadaka yako ya injili ya upendo, toa sadaka yako kwa kutumia namba hizo. Mungu akubariki sana. Karibu sana, tuendelee sasa katika kusikiliza mafundisho. Leo nina ujumbe mpya kabisa. Unajua kwa Mungu kila siku ni mpya. Leo nina ujumbe mzuri kabisa. Asante tena, narudia, watu wameombewa wengi, wamepokea miujiza, wengi wamekutana na Mungu, wengi Yesu amewaponya. Nina shuhuda nyingi. Ningesema nianze kuchambua moja mpaka nyingine, muda usingetutosha. Muda nilio nao nilisali moja tu. Hebu tuende moja kwa moja katika ujumbe wetu mzuri wa leo. Ujumbe wetu wa leo, askari magereza. Ujumbe wetu mzuri sana wa leo, askari magereza. Wapendwa, wote tunawajua askari magereza. Hakuna mtu ambaye hamjui askari magereza. Lakini mimi sizungumzi habari za askari magereza wa taifa letu. Niko mbali kabisa, ila nimetoa mfano tu. Kwa endelea kunisikiliza utanielewa kwa nini nimesema askari magereza. Ujumbe wetu wa leo, askari magereza. Aha. Ndugu zangu, kwa mujibu wa sheria za Jamhuri yetu ya Tanzania, mtu akifanya kosa anapelekwa mahakamani.
Akishapelekwa mahakamani, hakimu anaweza kusema tunakufunga miezi 5 au miezi 6, tunakufunga mwaka mmoja, miaka 5, miaka 10, miaka 12, miaka 15, au tunakufunga kifungo cha milele au kifungo cha nje. Sasa wanakufunga kwa mujibu kwa taratibu za sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna sheria zimetungwa ambazo zinambana mtu akifanya kosa aweze kufungwa. Kumbuka, sio agizo la mkuu wa mkoa wala sio agizo la wilaya, ni agizo la sheria za nchi yetu. Mtu anahukumiwa na kutokana na makosa yake, akisha kuhukumiwa anapangiwa kifungo cha miaka kadhaa kama nilivyozungumza. Sasa mahakama au mahakamani huwa kuna kuwaga na mapolisi ambao wanakuwepo na wao wanasikiliza kesi tayari kwa ajili ya kuwapokea watu waliohukumiwa kufungwa. Mara moja hakimu akishatoa hukumu kwamba sasa fulani bin fulani umehukumiwa kifungo cha miaka fulani, basi askari anakabidhiwa barua ya kifungo chako, umpeleke mtu huyo mahali panapohusika. Sasa askari polisi sio kazi yake kumlinda mfungwa aliyefungwa kwa sababu ya makosa yake. Hiyo kazi ni kazi ya mtu mwingine. Polisi moja kwa moja anamchukua yule mtuhumiwa, anampeleka mikononi mwa askari gereza. Bwana Yesu asifiwe. Wanavaa mavazi ya kijani, kijani iliyokolea sana. Kwa hiyo yule mfungwa sasa anapelekwa moja kwa moja kwa askari gereza, na askari gereza anampeleka moja kwa moja, anamfunga gerezani. Unajua, ninapokuwa nahubiri huwa situmii maandiko mengi sana, natumia maandiko machache sana, ila nina maneno mengi ya kuwapandisha watu imani. Angalia katika Mathayo mlango wa 5 mstari wa 25 mpaka 26. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asija kakupeleka kwa kadhi. Kadhi ndo hakimu, na kadhi akakupeleka kwa askari. Unaangalia askari huyo, huyo ndo askari gereza huyo, na ukatupa gerezani. Huyo askari gereza anamtupa mtu gerezani. Amini nakwambia, hutoki humo kamwe, hata uishe kuilipa senti ya mwisho. Angalia, Biblia haijaacha kitu chochote. Biblia imekifunua kila kitu. Ukiwa gerezani sasa, utalazimika kufanya kile anachotaka ufanye askari gereza. Huko ndani pia kuna wanyapara. Kuna wanyapara ambao utakutana nao. Yaani kuna askari gereza, askari gereza na yeye wako wengi tu, na yeye ndani kule tena kuna nyapara ambaye amepewa kazi ya kuwasimamia hawa sasa, kuwasimamia wafungwa hawa waliofungwa gerezani. Oh, huyo naye sasa anakuwa makeke kweli kweli, anakuwa mkali kweli kweli. Kwa sababu gani? Anafuata agizo alilopewa na askari huyo hapa tuliyemsha kumsema askari gereza. Kwa hiyo anafanya yale ambayo ameelekezwa kuyafanya. Sasa ukiwa gerezani, ukiambiwa ukiwa gerezani ulale saa 12, utalala tu. Hutasema nyumbani nilikuwa nalala saa 4, nilikuwa nalala saa 6, naangalia movie. Ukisha kufungwa, nataka nikwambie, utalala muda anaotaka. Oh, askari wa gereza na mnyapara naye ameshika rungu lake, utalala. Akisema leo tutakula pengine saa 1 mpaka kesho tena, utalazimika ufanye hivyo. Ulizoea nyumbani ulikuwa unakula chakula muda unaotaka, saa 3, saa 4 unakula chakula, unabadilisha mlo. Lakini ukiwa gerezani, huyu askari wa gereza anaamuru ule anachotaka ule, ambacho gereza limeamuru ule ndicho utakachokula. Rafiki zangu wapendwa, mimi napenda kuzungumza maneno ya Mungu kwa kupitia mifano tuliyoizoea ili tuelewane vizuri. Huu nimekupa mfano tu.
Kwamba mfano wa askari magereza, kama nilivyozungumza pale mwanzo, nataka nikwambie Mungu katuwekea sheria wanadamu, tuishi kwa sheria. Ukisoma katika Kutoka mlango wa 20 mstari wa 12 mpaka mstari wa 17, Mungu ametuwekea sheria tangu Agano la Kale: usiibe, usizini, usishuhudie uongo, usichukue mke wa jirani yako, usitamani nyumba ya jirani yako, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kuna sheria nyingi tumewekewa sisi wanadamu. Mungu ametuwekea sheria nyingi. Sasa mara moja mimi na wewe, sisi binadamu, utakapokosea sheria moja tu, utakapoiharifu sheria moja tu. Siku moja nilikuwa naendesha gari, nilitoka Kiwira nikiwa naenda Tukuyu mjini. Sasa hapo katikati Ilenge Ilenge hapo nikawa nimekanyaga kibati kweli kweli. Ghafla nikakutana na trafiki pale Sogea pale, akanisimamisha akaniambia umekanyaga sheria. Nikamwangalia yule trafiki nikamwambia nimekanyaga sheria kivipi? Mimi sikujua, nilijua hawapo, kumbe wako pale, unaweza kuona. Akaniambia umekanyaga sheria. Kumbe kuna sheria zimewekwa ili sisi tuweze kuzifuata. Mara moja ukivunja sheria, ukiharibu sheria, nataka nikwambie mbingu zinaangalia, zinasema huyu mtu ameikanyaga sheria. Pale pale mara moja shetani anaenda mbele za Mungu. Ufunuo Yohana mlango wa 12 mstari wa 10, yule mshitaki wetu atushitakie mchana na usiku ametupwa duniani. Unaona, mara moja baada ya kuikanyaga sheria ya Mungu, shetani mara moja anaenda kushitaki, anasema mwangalie huyu binadamu, mwangalie ameikanyaga sheria, mwangalie ameivunja sheria, mwangalie Mungu ameiharifu sheria. Sasa yale mashtaka yanakwenda mbele za hakimu Yesu. Shetani anasema angalia, ili si amefanya kosa, ili si amefanya kosa. Mara moja, wapendwa wangu, lile kosa likijulikana kwamba kweli umefanya kosa, shetani ungali hai, shetani ungali unaishi, unatembea, ungali unakaa nyumbani kwako, unalala nyumbani kwako bila kujijua, kumbe tayari kesi yako imepelekwa mbele za Mungu, kesi yako imepelekwa mbele za Mungu, na Mungu amesema ni kweli, ili ni kosa, amefanya kosa. Shetani moja kwa moja, mahakama mbinguni ikisema hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria za mbinguni. Mungu amesema usizini, wewe ukazini. Shetani na malaika zake na mapepo wake na hawa maaskari gereza na hawa majini wake wanasema huyu amekanyaga sheria za mbinguni, sasa ni mali yetu. Oyoyoyo, jini mahaba anakuja sasa, anakukalia, anakuja sasa, anayakalia maisha yako. Mara moja kundi kubwa la walinzi sasa wanakuja, wanakuwa sasa wanakufuatilia kutokana na yale makosa uliyofanya. Sasa una wenyewe unafahamu, mwenyewe unajua, watu unaweza kuwa na makosa mengi. Umezini mwenyewe, umeiba mwenyewe, umetukana mwenyewe, umekunywa dadii mwenyewe, umekunywa wara wa misi mwenyewe, umekunywa kimpumu mwenyewe, madhambi mengi mengi mengi. Kwa hiyo kuna watu ambao tunasikiliza mahubiri haya, huenda tuna makosa au tuna madhambi hata 500, hata 200, hata 100, hata 50. Unaweza kuona kwamba kila mtu ana makosa yake, kila mtu ana mapungufu yake. Tayari shetani kwa kupitia hayo makosa yako amepeleka kesi yako kwa Mungu, na mbingu zimetoa kibali, wewe ni mwenye makosa, una haki ya kufungwa. Kwa hiyo tayari tunatembea tunaishi, lakini tumekabiliwa na kifungo. Tunatembea tunaishi, tuna kifungo cha nje. Mtu aliyefungwa kifungo cha nje anatembea, lakini ana kifungo cha nje, haruhusiwi kwenda mkoa fulani, haruhusiwi kwenda nchi fulani. Na sisi vivyo hivyo tunatembea, tuko hai, tunalala nyumbani kwetu, lakini tuna vifungo, tumefungwa. Ibilisi na mbinguni wanajua sisi ni mali ya shetani, sisi tunamilikiwa na nguvu za shetani, majini mahaba yanatufuatilia. Ni rahisi kujua, ni rahisi kujua kwamba hivi mimi, hivi jini mahaba, Mimi nimekaliwa na jini mahaba, mimi nimekaliwa na askari huyu, ASKARI MAGEREZA wa shetani. Ni rahisi kujijua. Utaniuliza kivipi? Kwa mfano, nikupe mfano. Hebu sema sema mchungaji. Kwa mfano, wewe mtu mzima kama wewe umeolewa, umezaa watoto. Nikuulize swali. Usiku umelala, unajikuta unaota ndoto, unaenda uani, halafu unakojoa. Sasa baada ya kukojoa unarudi tena kitandani unalala. Unaota ndoto hivyo. Lakini cha ajabu, ghafla unapoamka sasa, kikawaida unajikuta kweli umekojoa, mtu mzima kama wewe. Na hata sasa naongea na wewe unakojoa kitandani. Sasa unajiuliza, hata mume wako anashangaa, anasema huyu vipi? Naongea mambo naye yajua. Yuko mtu akaniletea kesi, mtu mzima na watoto kama watano hivi sita. Akasema mchungaji, mke wangu anakojoa kitandani, sipendi hata kukutana naye tena, anakojoa kitandani. Unaweza kuona naongea habari ninazozijua. Unaamka unakuta kweli umejikojolea. Shida gani? Shida ni kwamba una askari, una jini, una askari gereza anakufuatilia. Una askari gereza anayaongoza maisha yako. Una askari gereza anakontrol maisha yako. Una askari gereza jina lake anaitwa jini mahaba. Jini mahaba kaa ndani ya mtu, mtu anakojoa. Ukiona binti yako anakojoa, unajua na jini mahaba. Jambo la kwanza kabla ya kuniletea kwenye maombi, naomba ukampime UTI kwanza. Check UTI kwanza. Ukiona hata hana UTI anaendelea kukojoa, manake huyo ni jini mahaba yuko ndani ya mwili wake. Kama unakojoa, kama binti yako anakojoa, kama kijana wako anakojoa, huyo ana jini mahaba, ana askari wa shetani anamlinda. Atokelee asitokee? Atokelee asitokee? Ukiota usiku unafukuzwa na nyoka, nyoka mweusi au nyoka wa rangi yoyote ile, anakufukuza, unakimbia, unakimbia. Hiyo ni ishara. Katika Ayubu 33 mstari ule wa 14 na kuendelea mbele, anasema nitasema na wewe katika ndoto usiku unapokuwa umelala kitandani kwako, nitaziamsha fikra zako. Ayubu 33:14. Mungu huwa anaongea na wewe, anaongea na sisi kwamba ndugu yangu, usienjoy na maisha, kuna jini mahaba linakushughulikia. Sasa unaota ndoto mbwa, mbwa mkubwa ana rangi kama ya kahawia, anakufukuza, anakukamata, au vimbwa vidogo vidogo vinakufukuza, vinakung'ata. Maanake una jini mahaba linafuatilia maisha yako. Umekamatwa wewe, umekamatwa. Askari huyu anakulinda, ASKARI MAGEREZA wa shetani anakulinda, jini mahaba anakulinda. Hebu sema jini mahaba ananilinda. Sijasikia sauti ya watu walio hai. Sema jini mahaba ananilinda. Ukiota unalala na mdada, unalala na mdada au mzee fulani aliyekufa au baba. Umelala usiku, unaota ndoto unalala na baba, unalala na mtu fulani humjui. Wakati mwingine amevaa kofia kekundu, amekuja na kifimbo, halafu anakuja usiku analala na wewe. Una enjoy, unasema yule mzee ndo nampenda, yule mzee nampenda sana, akija yule ndo ananimalizia shida zangu. Yule sio mzee, yule ni askari wa shetani ambaye ametumwa na shetani aja kukamate. Na sasa umekamatwa, unalala na jini mahaba. Hilo ni jini baya, litayaharibu maisha yako totally. Ukiota unakula na wafu waliokufa zamani, au unakula tu wali ubwabwa, unakula unatafuna, alafu nyama ngumu, unakula unatafuna nyama ngumu, au unakula na watu waliokufa, manake wewe jini mahaba unaishi naye, ndiye anayekupa mavyakula hayo, unaishi na huyo askari. Sio hilo tu rafiki zangu, niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Ukiona una vita na mume wako vya ndoa, vita na mume wako vya ndoa, kati ya mume na mke, ujue kati ya mmoja ana majini mahaba. Nataka nikwambie, hiyo ndiyo siri. Ukiona vita Mafarakano kati ya mume na mke, wanafarakana. Siri kubwa ni hapo ni kwamba mmoja kati yenu ana jini mahaba linamtawala. Na ukifuatilia utakuta unaota ndoto kama hizo, unaota ndoto kama hizo, unaweza kuona. Maanake wewe unamilikiwa na jini mahaba. We kubali yaishe leo, kubali yaishe. Kama unaota ndoto hizi, kama una mafarakano katika ndoa, una hasira hasira katika ndoa yako, umpendi mkeo kwa mfano, unamchukia mkeo bila sababu, umpendi mumeo, unamchukia mumeo bila sababu, kisababu kidogo tu, una hasira, una chuki, una tatizo, una jini mahaba nakwambia huyu mwanamume usiishi naye, ondoka twenzetu tukakae mimi na wewe peke zetu. Kwa hiyo unaona ni fahari umwache mkeo ukakae peke yako, au mwache mumeo ukakae peke yako na jamaa zako. Manake una jini mahaba linakuongoza. Ulivunja sheria mahali za Mungu, sasa jini mahaba limekuja kukukalia. Hilo ndilo linakuongoza, ndio nataka likutenganishe ndoa na mke wako mpendwa. Liondoke, lisiondoke leo kwa jina la Yesu. Ukiona mke hashikiki, ana kiburi, mbishi, mwanaume hashikiki, ana kiburi, bishi, jeuri, ujue huyu ana jini mahaba. Binadamu kwa asili, hata mimi sitaki niwe na kiburi, hata wewe hutaki uwe na kiburi. Kila mtu hataki aitwe na kiburi, aitwe mbishi, ila kuna tabia ya lidude limeingia ili jini mahaba, limekaa ndani, linamfanya mtu awe na hasira wakati wote. Unakuwa na hasira tu, unakuwa na hasira na vinyongo, unakuwa na kiburi na kujihesabia haki. Hilo ndio jini mahaba. Huoni kwamba una makosa, huoni kwamba wewe umekosea, huoni kwamba wewe una madhaifu, huoni kwamba wewe una mapungufu. Unajiona wewe tu ni mkamilifu, ni mtu safi, huna dhambi, huna kosa. Hiyo ndio tabia ya majini mahaba. Yakikaa ndani ya mtu yanamhesabia haki, ajione kwamba yeye hana kosa lolote, hajakosea kwa mumewe. Hata akikosea hawezi kumwambia mume wangu nimekosea, mume wangu nisamehe. Anajihesabia haki tu, mimi amenikosea, amenidharau, amenifanyia hivi na vile. Hiyo ndio tabia ya majini. Unatembea unaishi, lakini una jini mahaba anakumiliki. Unatembea unakula unavaa, una jini mahaba anakumiliki. Nataka nikwambie ya kwamba uko msaada leo bure mbele za Bwana. Kama unataka upate msaada, utaupata leo kwa jina la Yesu. Mimba zinatoka bila mpangilio. Kwa nini mimba zitoke? Nataka nikwambie, ukiwa na jini mahaba, yako majini mahaba ya ngazi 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 kwa ngazi, kulingana na matoleo yaliyotolewa katika familia yenu. Kuna kuaga na mizimu, kuna kuaga na mapepo hayo majini mahaba ya kingazi. Kuna mengine kwa ngazi yake yanataka ukizaa watoto wawili usizae tena. Hicho ndo kiwango cha sadaka ambazo zilitolewa na babu zako na bibi zako, kwamba asizae watoto zaidi ya wawili wanatosha. Ukipata mimba zitaporomoka. Kwa nini? Kwa sababu na jini mahaba linakulimiti, hakuna kuzaa tena, hakuna kuzaa tena. Sasa unajiuliza, kwa nini nimefanya nini? Jini mahaba hilo. Usifikiri ni tatizo la mke wako, usifikiri ni tatizo gani, ni jini mahaba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umesoma vizuri ukiwa na jini mahaba, umesoma na vyeti vizuri, una haki ya kupata kazi, walio elimu yako wanapata kazi, lakini ukiwa na jini mahaba lina wivu, halipendi upate mafanikio, halipendi upate baraka, halipendi uishi maisha mazuri. Jini mahaba halipendi utembelee gari nzuri. Unaweza kupata kazi leo na kesho ukafukuzwa ukiwa na jini mahaba. Unaweza ukapelekwa, pengine rais akakuteua uwe waziri mahali fulani, unapelekwa kusimama ili uapishwe, unashindwa kuongea. Kwa nini unashindwa kuongea? Jini mahaba linakwambia hapana, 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 wewe hutaki kuwa na kazi kama hii. Hapana, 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 huyu muondoeni. Unashindwa kuongea. Watu wanajiuliza ni kwa sababu gani? Huyo ni askari magereza, huyo ni jini mahaba, anasema huyu haikubariki apate kazi. Ukiona mtu hataki kuoa, mtu hataki kuoa, anakaa ana miaka 30 kwa mfano, 35, 40, hataki kuoa, hataki kuolewa, huyo anamilikiwa na jini mahaba. Isikusumbue, hataki.
Unajua kuna tofauti. Mtu mwingine anataka kuolewa lakini hajapata tu mwanamume wa kumwoa, hajapata tu mwanamke wa kumwoa, lakini huyu hataki. Mimi sipendi mwanaume, mimi sipendi wanawake, mimi sipendi. Nini unachopenda? Ana jini mahaba linamiliki, na ukimuuliza sana huyo, usiku ndilo linamtimizia haja zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine unajikuta mtu anazalia nyumbani tu. Mtoto wa kwanza kazalia nyumbani, mtoto wa pili kazalia nyumbani, mtoto wa tatu kazalia nyumbani, mtoto wa nne kazalia nyumbani, hata sita kazalia nyumbani. Ukikaa na mume kidogo tu anakufukuza, nenda kwenu. Ukikaa na mume kidogo tu anakufukuza, nenda kwenu. Unajiuliza nina shida gani? Una askari magereza anakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anapenda kunywa pombe sana, uranzi, anapenda wara wa Messi, anapenda sana pombe dadi, anapenda sana bia, konyagi, anapenda sana kunywa mipombe hii. Yaani akipata mshahara cha kwanza anatakiwa ahudhurie kwanza baa, kwenye kilabu. Wengine wanasema ujue huyo mtu ana majini mahaba. Jini mahaba likiona umepata pesa, kama nilivyokuambia, lina wivu, linakwambia leta hizo pesa, kapeleke zote, katapanye hizo pesa, hebu kaziharibu hizo pesa. Kwa nashangaa mtu anakwenda anapeleka pesa zote baa, zinanyweka na zinaisha, anakuwa na bili ya 800,000, 700,000 baa ya pombe. Sio kitu cha kawaida. Huyo mtu ana jini mahaba, anamilikiwa na jini mahaba. Mimi nashangaa eti mtu anavuta sigara tangu asubuhi mpaka jioni, alafu hana chakula nyumbani, ameacha maharage nyumbani, lakini anavuta sigara tangu asubuhi, ananunua paketi zile za sigara, sijui sports, sijui nyota, sijui nini, kaziweka mfukoni, anashika mkononi vidole vyake viwili, anapuliza puliza cha mpembeni namna hii, anaona wa maana. Nataka nikwambie mpendwa, wewe umefungwa kifungo cha nje, huwezi kupenda kuvuta sigara, wakati sigara hata mbuzi mwenyewe hawezi kula sigara, hawezi kula tumbaku. Inakuwaje binadamu? Binadamu unakula kitu ambacho hata mbuzi mnyama asiye na akili anakikataa kukila. Maanake una pepo, una pepo linakuletea kiu, linakwambia kula sasa, vuta sasa, kunywa sasa. Umefungwa kifungo cha nje. Bwana Yesu asifiwe. Umefungwa kifungo cha nje. Bwana Yesu asifiwe. Usijiulize maswali. Kijana mdogo ana miaka 18, ana miaka 20, si pengine 22, 23, au ni mtu mzima, anapenda kuvuta bangi. Anavuta bangi, amejificha kwenye migomba, kwenye miwa, anavuta bangi, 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 bangi. Huyo ana jini mahaba. Jini mahaba ni roho lichafu, ni roho mfirisi ambalo linafirisi pesa zote. Kwa hiyo kijana akivuta bangi msokoto mmoja tu unaharibu hatima ya maisha yake yote. Atakuwa hana future plan, maisha yake yote atakuwa ni mabaya, atakuwa hana mwelekeo mzuri wa maisha kwa sababu amevuta bangi, itavuruga ufahamu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine baba zao walikuwa wanafanya kazi serikalini. Ayaya, walipokuwa wanafanya kazi serikalini, sasa walikuwa na vyeo vizuri serikalini, labda alikuwa polisi, alikuwa na cheo chochote kazini. Sasa alipokuwa na cheo hicho kazini, angalia alichokifanya. Ulikuwa unanyang'anya mali za watu, ulikuwa unanyang'anya mali za watu, unajua mwenyewe ulikuwa unadhulumu watu, unadhulumu watu, unadhulumu gari la mchanga, peleka kwangu, unaenda unajenga nyumba yako. Au unadhulumu vitu vyovyote, mali zozote za watu, unasomesha watoto wako. Baada ya watoto wako kusoma, nataka nikwambie kinachofuata. Wanaweza kuwa wasomi, wana vyeti vizuri mpaka wakawa na degree, degree ya kwanza, degree ya pili, lakini kinachoshangaza unakuta hawapati kazi, wanabaki kunywa pombe. Ndio lile kosa ulilolifanya mzee, Usipotubu, nataka nikwambie, watoto wako wataendelea kuishi maisha ya bila kazi, na wenyewe wataendelea kuwa wavuta bangi, wanywa pombe, kwa sababu ya lile dhuluma uliyoifanya. Mbingu zilishitaki, shetani alishitaki, ukafungwa, ukaonekana una makosa mpaka toba ipite, ndipo wanao watafunguliwa. Wengine baba na mama, babu walienda kwa waganga wa kienyeji. Mambo ya Walawi mlango wa 20 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba usiwaendee waganga wala wachawi wala kuzini nao. Sasa baba au babu alienda kwa waganga akafanya uchawi nao. Alipofanya uchawi na hao waganga, sasa kinachofuata, kesi inahukumiwa na shetani. Mungu anahukumu kesi kwamba huyu baba ana hatia, na watoto wanaozaliwa na wenyewe wanakuwa na hatia. Kibaya zaidi, wengine wameenda kwa waganga, wadada hawa wanawake, umeenda kwa mganga ukalala na mganga. Mungu wangu, Mungu anasema nitakunja uso wangu kwako. Manake nini? Jini mahaba ndiye atakuwa na kumiliki milele. Oh, nimekuletea habari njema leo, liko toba leo. Ukisikia na kuelewa ukakubaliana na mimi, iko toba leo ambayo inaweza kukuletea msamaha, na baada ya toba hilo Mungu akakusamehe, ukabadilika, ukawa mtu mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oyo. Wakati mwingine unaota unanyonyesha mtoto, unanyonyesha mtoto usiku ukilala, unanyonyesha mtoto wa kwanza. Kuna siku nilikuwa katika maombi, nilimwona mtu fulani, mwanamke fulani ana watoto wawili. Nikajiuliza, huyu mtu ana watoto wawili kivipi? Ndio, kuna watu wameolewa na jini hilo mahaba, kiasi kwamba kipepo amezaa watoto, ananyonyesha watoto. Kwa hiyo wewe kiroho, nafsi yako inapokuwa imetulia, umelala, lile jini linakuja linakwambia, mimi ndo mume wako na kumiliki, na watoto wetu ndo huyo hapa. Mtoto wa kwanza unamuona, mtoto wa pili unamuona. Nataka nikwambie kwamba ukiona unaota ndoto unanyonyesha mtoto, unamilikiwa na jini na mahaba. Lakini si hilo tu, wengine wanaota ndoto aya, anafunga ndoa kabisa na mwanamume tena mzungu au Mwarabu. Hilo ni jini mahaba. Lakini si hilo tu, unaota ndoto uko mtoni. Uko mtoni. Wakati uko mtoni, kuna wakati unaogelea ndani ya maji, maji yenyewe machafu machafu hivi, sio safi. Wakati unaogelea sasa ndani ya maji, unajikuta kuna mtu anakuvuta kama vile uzame. Hilo ndio kazi za jini mahaba. Hiyo ndio kazi ya jini mahaba. Anafanya kazi ya kukutesa, anakuumiza. Mungu anakuotesha ndoto. Sasa unaota ndoto, unakandamizwa ndani ya maji, unazamishwa ndani ya maji. Ndugu yangu, sihubiri maneno haya kama kukuhukumu na kukushitaki. Sihubiri maneno kama haya ili nikuponde au nikudhalilisha. Ninahubiri maneno haya ili nikusaidie. Mimi nimetumwa ili niwasaidie watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ukiwa katika siku zako mwanamke, unakuta unaenda mfululizo sana muda mrefu. Kuna mambo mawili, kuna mambo mawili. Ukiwa huna mwanamume, mwanamke, ukiwa huna mwanamume, unapoingia katika siku zako huwa unaweza kwenda siku nyingi ukiwa huna mwanamume. Lakini wewe una mume wako, wewe una mume, una watoto, bado unaingia katika siku, unachukua muda mrefu, unamilikiwa na jini mahaba. Wangapi wanasema mchungaji, nimekuelewa, mimi hapa ninamilikiwa na jini mahaba? Hebu naweza kunipungia mkono tu kwa mbali pale kwamba mchungaji, mimi namilikiwa na jini mahaba. Ni vurugu tupu kila mahali, ni vurugu tupu kila mahali. Ukiwa ndani ya ndoa ni vurugu. Yaani huna amani. Ndivyo alivyo jini mahaba. Akimilikia mtu, akimiliki mtu, mtu unakuwa huna amani, mtu unakuwa huna furaha, mtu unakuwa huna amani, huna upendo. Kazini vurugu, nyumbani vurugu, kwenye biashara vurugu. Na wakati mwingine ukiwa na jini mahaba, nataka nikwambie, ufahamu wako unafungwa kabisa kwa habari ya neno la Mungu. Ukiwa na jini mahaba, Wengine watasikiliza mahubiri, watabarikiwa, watafurahi, wataona unatukanwa, wataona kama vile unadharauliwa, kama unasutwa wewe. Hilo jini mahaba limekaa ndani ya moyo wako, linakwambia hayo ni matusi. Je, maneno mazuri kama haya, haya ni maneno ya kumsuta mtu? Je, maneno mazuri kama haya, manake ni mitego inateguliwa, mitego ya shetani, ni maneno yanayonasua mitego ya shetani ili tuwekwe huru. Nataka nikwambie, nimeleta habari njema, nataka uwekwe huru kwa jina la Yesu. Unamilikiwa na nguvu za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona binti, mtoto, kijana ana kiburi, jeuri, ana jini mahaba hilo, ana jini mahaba hilo. Ukimwona mtu ana hali ya umasikini uliokithiri, ana jini mahaba hilo. Jini mahaba ndilo linalomuongoza. Sasa nikuulize swali, mtu umefungwa gerezani, ukishafungwa gerezani, unataka uniambie gerezani utakuwa na utajiri wowote wakati unaitumikia jamhuri? Huwezi kuwa tajiri tena, huwezi kuwa na pesa tena. Ndio, jini mahaba likikukalia, pesa zote zinaondoka, pesa zote zinakuwa haziko kwako. Kwa nini? Kwa sababu unakaliwa na jini mahaba. Haleluya, haleluya. Wangapi wamegundua siri leo ya kwamba una jini mahaba? Kama umegundua kwamba una jini mahaba, nataka nikwambie, Ibilisi alikushitaki akakutia gerezani. Baada ya kukutia gerezani, nakwambia kwamba hutatoka humo, hutatoka humo, na mbingu zimeshakufuta ya kwamba huyu mtu hatumfahamu tena, hatumjui tena. Sasa wewe umefungwa, ni mali ya ibilisi shetani. Nataka nikwambie siku hii ya leo, nimekuja hapa sijaja kukufungia ya kwamba uende ukae uendelee kuwa kwa shetani. Nimekuja kukwambia habari njema siku ya leo ya kwamba iko nafasi ya kukata rufaa. Nataka nikwambie duniani kuna mahakama ya kwanza, kuna mahakama kuu, lakini pia kuna mahakama ambayo inaitwa ni mahakama ya rufaa. Baada ya kufungwa duniani ukatiwa gerezani, unaweza kukata rufaa ukasema hapana, ninaenda kwenye mahakama ya rufaa ipate kunitetea. Ya. Nataka leo kama umejua ya kwamba una jini mahaba, nataka ukate rufaa leo kwa jina la Yesu. Twendeni mbinguni tukakate rufaa kwa jina la Yesu. Shetani sio mwisho wa sheria. Nasema shetani sio mwisho wa sheria, wala mahakama yake sio mwisho wa sheria. Kata rufaa siku ya leo unapolisikia neno, nasema kata rufaa. Iko nafasi ya kukata rufaa. Yesu wa Nazareti, mtetezi wetu yu hai, anaweza kututetea namba mbili tena, anaweza kututetea namba mbili tena, anaweza kututetea namba mbili tena. Bwana Yesu asifiwe. Kaini alipofanya dhambi alihukumiwa na jini mahaba, alifungwa, yuko motoni mpaka leo, hakuwepo mtetezi yoyote. Nataka nikwambie, Lameki aliposhtakiwa kuoa wake wengi, jini mahaba alimfungia, yuko jehanamu mpaka kesho. Agano la Kale, wote walikosa mtetezi, hakukuwepo mtu wa kuweza kuwatetea. Nataka nikwambie, akina Hezekia, wakati wa Hezekia hakukuwepo mtetezi wa kuweza kuwatoa wanadamu waliofungwa na jini mahaba. Wakati akina nabii Isaya, akina nabii Nehemia, hakukuwepo mtetezi. Wakati wa manabii wadogo, akina Nehemia, akina Hosea, akina Baraki, akina Malaki, hakukuwepo na mtetezi yoyote wa kuweza kuwatetea. Nataka nikwambie, alikuja mtetezi anaitwa Yesu wa Nazareti. Nataka nikupashe habari mchana wa siku ya leo ya kwamba amekuja mtetezi Yesu aliye hai, Mungu muumba wa vitu vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko duniani, Yesu wa Nazareti. Mwanamke alikuja, mwanamke ambaye ana jini mahaba, anatoka damu muda wa miaka 12. Katika Mathayo mlango wa 9 mstari wa 20, akaja huyu mwanamke, mama yangu. Alipokuja huyu mwanamke, damu zimemtoka miaka 12. Nataka nikwambie alichokifanya, akajua hapa hakuna mtetezi mwingine. Alisikia habari za Yesu, akaenda akamsogelea Yesu.
Katikati ya watu, katikati ya watu. Unajua alifanya nini yule mwanamke? Alienda akaligusa pindo la Yesu. Alipoligusa pindo la Yesu, ngoja nikwambie, watu wengi hawajaelewa kila kilichoandikwa kwenye Biblia kina sababu yake, kina maana yake. Kwa nini hawasemi aligusa kora ya Yesu? Anasema aligusa pindo la Yesu. Kwa nini aligusa pindo? Pindo, ngoja nikwambie, Biblia inasema katika Zaburi mlango wa 33, kama mafuta yanayotoka kichwani, manake kichwani kwa Musa, manake kichwani kwa Mungu, yanashuka kwenye ndevu za Haruni, yakishuka kwenye ndevu za Haruni, anasema yanashuka yale mafuta mpaka kwenye pindo, mpaka kwenye pindo, manake pindo la miguu. Ayayayaya, pindo manake mamlaka. Yule mwanamke aligusa mamlaka ya mwisho. Vazi la Yesu lilikuwa ni refu, wapendwa, lilikuwa ni refu sana, lilikuwa kama kanzu. Ayayayaya, lilikuwa nafika chini kabisa pale. Yule mwanamke aligusa pindo. Ngoja nikwambie, ukienda kwa fundi anayeshona, yule fundi anayeshona anafanyaje sasa? Yule fundi anaenda, wanasema anadalisi, anakifunga kitambaa kisiendelee kufumuka. Manake upindo unafunga kitambaa kisiendelee kufumuka. Kazi ya jini mahaba, anafungua kitambaa, anakifungua kitambaa, nyuzi ziondoke, ili vazi lisiwe vazi tena, liwe ni vazi lililoraruliwa. Nataka nikwambie maisha yako yameraruliwa na jini mahaba. Shika pindo la Yesu leo, shika pindo la Yesu leo, shika pindo la Yesu leo, shika pindo la Yesu leo. Nasema shika pindo la Yesu leo, nasema liko pindo la Yesu leo. Yule mwanamke alipolishika pindo la Yesu, nataka nikwambie kufa kulisimamishwa, na wewe kufa kutasimamishwa. Nataka nikwambie leo, ng'ombe wako wa maziwa atoe maziwa vizuri, ni kwa sababu jini mahaba wamekaa ndani ya hao ng'ombe wako, hawatoi maziwa. Ndio shika pindo la Yesu siku ya leo, shika pindo la Yesu. Nasema shika pindo la Yesu. Ukishika pindo la Yesu, ng'ombe atatoa maziwa kwa jina la Yesu. Nguruwe hawazai, liko jini mahaba limekalia nguruwe wako. Shika pindo la Yesu leo, nakwambia nguruwe watazaa baada ya kulitia jina la Yesu. Nikiomba leo pepo wataondoka, nikiomba leo mizimu itaondoka, nikiomba leo hilo jini litaondoka. Wangapi wako tayari kwamba tuyashitake hayo majini leo kwa jina la Yesu? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema mchungaji, mimi nina jini mahaba, nataka tulishitaki jini mahaba kwa Yesu sasa hivi, sasa hivi. Tunalishitaki vipi? Tunamwambia Yesu, nisamehe dhambi ya baba yangu, dhambi ya mama yangu, dhambi yangu mwenyewe ambayo ibilisi amenifunga kwayo. Nimefungwa na dhambi ya baba, dhambi ya bibi, nimefungwa na dhambi hizo, naomba unisamehe na dhambi zangu mwenyewe. Unapotubu dhambi namna hiyo, Yesu ni mwaminifu, Yesu ni wa upendo, atakusamehe dhambi zako. Akisha kukusamehe dhambi zako mpendwa, atakukaribisha kwako, atayaondoa hayo majini mahaba, yataondoka kwako, mambo yatakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Biashara itakaa sawa sawa, Bwana Yesu asifiwe. Ndoa itakaa sawa sawa, Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako yatakaa sawa sawa, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini maneno hayo siku ya leo? Wangapi wanaamini maneno hayo siku ya leo? Wangapi wanaamini maneno hayo siku ya leo? Come on. Kama unaamini, neno nasema hajawahi kufanya dhambi. Nataka tutubu dhambi ili tumkatishe jini mahaba. Leo ninalo rungu, leo ninalo rungu. Usione natembea, liko rungu ndani mwangu, liko rungu la kupiga miungu, liko rungu la kupiga jini mahaba, liko rungu la kupiga nguvu za giza. Na leo mtaona mapepo yakitoka hapa, pale pale ulipo mapepo yataondoka, pale pale ulipo majini yataondoka. Nataka ukae sawa sawa, kama hali palipo salama, kama mbali na moto, kama mbali na vyombo vya udongo, kama hali pazuri, usikae karibu na mto. Leo iko kazi, nasema leo iko kazi kwa jina la Bwana. Nasema leo iko kazi kwa jina la Bwana. Nasema leo iko kazi kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Sasa cha kufanya, tutubu dhambi.
Turekebishe na Mungu, tumwambie Mungu, niliikosea sheria yako, nilifanya makosa dhidi ya sheria yako, naomba unisamehe. Mungu anasema njoni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kuelemewa, nami nitawapumzisha. Wapendwa, njoo kwa Bwana leo. Nataka tuungame dhambi zetu. Kuungama ni kukubali kwamba mimi ni mwenye dhambi kweli, mimi nimefanya makosa kweli, mimi nimekunywa pombe, nimevuta sigara, nimeiba, nimezini, nimekula madawa ya kulevya, mimi nimefanya usodoma. Sema kweli mbele za Bwana pale ulipo, Yesu atakusamehe. Uzuri wa Yesu, hata kama ukiongea ndani ya moyo wako anakusikia. Tuko tayari kutubu dhambi zetu leo? Tuko tayari kutubu dhambi zetu leo? Wangapi wako tayari pale walipo sasa? Naongea na wewe pale nyumbani ulipo umeketi, unasikiliza Rungwe FM Radio, unasikiliza Isaya Kapagi TV online TV. Nasema leo ni siku yako ya toba. Ukikubali utakula mema ya nchi, ukikubali mapepo yote yanaondoka. Nani anaweza kusema hajafanya dhambi tangu amezaliwa? Wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa kumheshimu Mungu pale pale ulipo, naomba simama juu, nataka niombe. Kama umelala kitandani, kama umelala kitandani huwezi kuinuka, hapo hapo kitandani ulipo, weka mikono yako mbinguni. Tulioko hapa ambapo ni wazima, tuna afya zetu, simama juu pale ulipo. Nataka tutubu mbele za Bwana. Wangapi wako tayari kutubu dhambi zao? Naomba weka mikono yako yote miwili mbinguni, halafu fuatisha maneno haya ninapoomba na wewe. Sema maneno haya, sema: Ee Yesu Kristo. Kwa nguvu zaidi, sema: Ee Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi, nimefanya dhambi, nisamehe Bwana, ninatubu Bwana, nimevunja sheria za mbinguni, shetani amenikamata, amenifunga katika gereza lake, niko kifungoni sasa, natumikishwa katika kifungo cha gereza la shetani. Leo hii e Bwana, najuta, naomba unisamehe. Maneno haya ni maneno yangu, natubu Bwana, natubu Yesu, kupitia damu ya msalaba unisamehe e Bwana, unioshe leo, ondoa dhambi zangu zote, futa makosa yangu yote, unipe ushindi, unipe ushindi dhidi ya dhambi. E Yesu, futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, liandike upya kwenye kitabu cha uzima mbinguni. E Yesu, asante kwa kunisamehe. Tangu leo sitaki dhambi tena, sirudi dhambini tena, sirudi kunywa pombe tena, sirudi kwenye uchawi tena. E Yesu, kwa nguvu zangu siwezi, nisaidie Bwana, katika jina la Yesu, amen. Mimi nakuombea sasa, Bwana wangu uliyelituma neno hili kwetu leo, Baba, naomba msamehe mwanamke huyu, msamehe mwanaume huyu, msamehe mgonjwa huyu, msamehe binti huyu, msamehe mtoto huyu, msamehe baba huyu, msamehe mama huyu. Tangu leo e Bwana, ufute dhambi zake zote, umkumbuke katika ufalme wako mbinguni, na tangu leo umpe neema ya kushinda dhambi katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Amen. Angalia, umekwisha kuwa mzima, manake usifanye dhambi tena, usiende baa tena, usiende tena kwa waganga kienyeji. Tulia sasa nyumbani kwako, tafuta mahali ambapo wanahubiri neno la Mungu, neno la kweli kwa watu waliokoka. Nenda hapo, kaulizie, waambie mimi nimeokoka, nimesikia mahubiri redioni, nimeokoka sasa, nataka mnifundishe jinsi ya kwenda mbinguni. Na kuomba fanya hivyo kwa bidii, waone mchungaji au wazee wa kanisa wakusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya toba sasa, aya ya wakati mzuri umeshafika, wakati wa kutoa hayo majini mahaba umefika. Bwana asifiwe. Pindua pindua inaingia nyumbani kwako, pindua pindua inaingia sebuleni kwako, pindua pindua imefika sasa. Ni wakati wa maombezi. Naomba nisikilize, nitoe ushauri huu. Wakati mmekaa hapo nyumbani, labda mko watano au sita au saba, mmoja yakianza kumpindua pindua hayo mapepo yakiwa yanatoka, anaweza kuanguka.
Mumsaidie, mshike mikono yake na miguu yake, asirushe mateke. Mnaweza kumfunga kwa kitenge au kanga mpaka nitakapomaliza maombi, na yenyewe atakuwa ameshatoka. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari tuombe sasa? Ngoja nikwambie, kuwa tayari manake ni kuyachukia kwamba nimegundua kumbe nina majini mahaba. Sasa unataka yatoke. Ninapokuwa naomba na wewe utakuwa unaomba, unasema toka mapepo mahaba, unasema toka mapepo mahaba kwa jina la Yesu Kristo, unasema kwa jina la Yesu Kristo toka majini mahaba. Umenielewa sasa? Uko tayari tuombe sasa? Watu hawajachangamka, come on. Uko tayari tuombe sasa? Ukiona mtu achangamki manake ana majini mahaba yamekaa ndani mwake. Haya ndiyo ya majini mahaba. Unaweza kuwa umeokoka lakini una majini mahaba. Unakaa tu kama umepigwa, kama vile unapewa sindano, jini mahaba limekaa. Linakwambia sasa unanitoa, unataka niende wapi? Mwambie hii nyumba sio nyumba ya kukaa majini. Hii nyumba ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tuko tayari tuyatoe sasa? Tuko tayari tuyatoe sasa? Wangapi wako tayari yatolewe sasa pale nyumbani? Wangapi wako tayari yatolewe pale hospitalini? Wangapi wako tayari yatolewe pale kazini? Ya. Na kuona pale ulipo umekwisha kuyachukia majini mahaba. Ndio, naongea na wewe dada pale nyumbani, umeyachukia majini mahaba. Ndio wewe kaka, wewe baba, umechukia majini mahaba. Yes, yes, anza kuomba wewe. Anza kusema Bwana Yesu nisaidie, mapepo yatoke. Sema Bwana Yesu, naomba majini mahaba uyaondoe, yatoke ndani mwangu. Yananiletea shida, yamenifunga nisizae, yamenifunga nisizae. Nikipata mimba, mimba zinatoka. Ya. Nimefuga ng'ombe hazai, nguruwe hazai, mbuzi hawazai, wakizaa wanakufa. Ndio kazi ya majini mahaba, ndio kazi ya majini mahaba. Yanalala na wewe usiku, yameharibu biashara zako, yameharibu maisha yako. Hiyo ndio kazi ya majini mahaba. Ongea na Yesu, mwambie Yesu, nataka majini haba yaondoke leo, majini haya yaondoke leo, siyapendi, siyapendi. Sema toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Jini mahaba, jini mahaba, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zako zote, pale nyumbani, pale chumbani, pale hospitalini, ndani ya gari. Naongea na wewe jini mahaba, uliye ndani ya mama, uliye ndani ya kaka, ulimuunguza wewe jini mahaba. Naongea na wewe jini mahaba, uko ndani ya huyu kijana, uko ndani ya hili tumbo, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, umeweka uvimbe ndani ya tumbo la uzazi, unamuotesha ndoto mwanamke huyu, unamuotesha ndoto za ajabu ajabu, usiku na ndoto za ajabu ajabu. Ninakuchia kwa radi, ninakuchia kwa radi. Biblia inasema nimemwona shetani akianguka kama umeme, kama umeme, umeme unashuka juu yako, umeme unashuka juu yako. Wewe jini mahaba, tumetubu dhambi zetu, Yesu ametusamehe, Yesu ametusamehe, Yesu ametusamehe. Na kujia wewe kwa radi, kwa radi toka mbinguni, kwa jina la Yesu. Na kupiga sasa jini mahaba, huo mgongo, achia mgongo, wewe jini mahaba, achia hilo tumbo, hilo tumbo, achia tumbo, jini mahaba, jini mahaba, achia kiuno, achia kiuno, achia via vyake, via vyake, via vyake, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, na kupiga sasa kwa jina la Yesu, wewe jini mahaba, na kupiga, na kupiga kwa jina la Yesu, toka sasa, achia kichwa chake, toka sasa, achia tumbo lake, mwachie kijana, jini mahaba, umemkamata siowe, umemkamata siowe, umemkamata siowe, na kujia kwa jina la Yesu, na kupiga sasa, na kupiga sasa, jini mahaba, mwachie, ondoka sasa kwa jina la Yesu. Moto uko juu yako, radi iko juu yako, radi iko juu yako, radi iko juu yako, radi iko juu yako. Malaika piga sasa kwa jina la Yesu, malaika na radi, piga jini mahaba, piga kule chumbani, anapiga miayo, piga, piga sasa, piga sasa, liko tumboni, liko tumboni, liko tumboni, kwenye tumbo la uzazi, piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga tumboni, piga kwenye kifua, kwenye kifua, piga, wanaondoka. Shika huyo, shika huyo, msimwache, shika yule pale, shika yule pale, piga, shika yule pale, piga jina la Yesu, piga jina la Yesu, piga pale nyumbani, piga jini mahaba, piga.
Uniwezi. Nasema uniwezi. Au uniwezi. Au uniwezi. Unanijua mimi nani? Unanijua?
Wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa pale nyumbani, wanapigwa pale chumbani, wanapigwa pale chumbani, wanapigwa Piga sasa, piga chumbani, piga hospitalini, piga chini baba, piga, linakimbia, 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 piga, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, moto, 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 nani, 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 yes, yes, yes. Yesu yuko kazini, Yesu yuko kazini, Yesu yuko kazini, Yesu yuko kazini. Moto, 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 moto. Piga kwenye banda la nguruwe, kwenye banda la nguruwe, kwenye banda la ng'ombe. Ng'ombe huyo, shika mkono ng'ombe wako, shika mkono ng'ombe wako. Tukimaliza maombi haya, kashike mkono ng'ombe wako. Piga sasa, piga sasa, waliokamata ng'ombe, piga sasa, waliokamata nguruwe, piga sasa, roho za ulevi, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, mnavunjwa, mnavunjwa, mnavunjwa. Hii ni mamlaka ya Yesu, mamlaka ya Yesu, mamlaka ya Yesu iko hapa, inatembea, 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 inavunja madhabahu, madhabahu za kuzimu, madhabahu za shetani, madhabahu za shetani. Wanapigwa, wanapigwa pale nyumbani, wanapigwa pale mkoani, wanapigwa, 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 wanapigwa. Piga, piga kwa jina la Yesu, piga, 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 ongeza, piga, ongeza, kichwani piga, kichwani piga, kichwani piga, tumboni piga, tumboni piga, tumboni piga, piga. Yes, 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 yes. Piga, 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 piga. Yes, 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 yes. Moto leo, leo ni moto. Hutasahau siku, hutasahau siku, hutasahau siku chini mahaba, hutasahau siku chini mahaba. Piga, ongeza, piga, ongeza, piga, ongeza kwenye masikio. Lazima sikio, lazima sikio, lazima sikio. Piga kwa jina la Yesu. Piga sasa, piga sasa, piga masikio ya sikio, wamekaa ndani ya figo. Piga, piga kwenye figo, piga kwenye figo, piga kwenye figo, piga, piga sasa, piga sasa, piga kwenye tumbo la uzazi, piga moto. Wanadamu piga kelele, kanisani piga kelele, shusha moto, shusha moto, shusha moto sebuleni, shusha moto hospitalini, shusha moto malaika, shusha moto malaika, moto, uko moto unapita, uko moto unapita sebuleni, unapita, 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 unapindua pindua, majoka yanaondoka, yanayofilisi gari, yanayoleta magonjwa kwenye gari, pindua pindua, pindua pindua kwenye bajaji, kwenye bajaji, moto unapita kwenye bajaji, unapindua pindua, mambo ya jini mahaba, wanaharibu baraji, pindua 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 pindua. Yes, pindua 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 meza zao. Radi imeshuka, radi imeshuka. Natangaza ushindi leo, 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 natangaza ushindi leo. Anza kujiangalia, ulikuwa unauma nini? Ulikuwa unauma nini? Hapa kanisani shikilia huyo mtu mpaka tumalize kazi. Ya. Anza kujiangalia. Ulikuwa unauma nini? Ulikuwa unauma kichwa au tumbo, au tumbo la uzazi. Ulikuwa unabidi mfululizo tayari. Ulikuwa unapenda sigara, ulikuwa unapenda bange, ulikuwa unapenda pombe mfululizo tayari. Kiu imeondoka, kiu imeondoka. Namuona baba mmoja pale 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 pale, kiu ya sigara inaondoka leo. Bye bye, bye bye kiu ya sigara. Namuona mtu pale, kiu ya pombe inaondoka kwake, hutakunywa pombe tena, hutavuta sigara tena. Namuona mtu pale, mchumba na mjia, baada ya pepo kutoka, mchumba na kujia. Hebu anza kushangilia, wachumba wanakuja kwako, wachumba wanakuja kwako. Yes, yes. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Usiache maombi haya, usiache maombi haya, usiache maombi haya, usiache ibada hii, usiache wokovu. Yesu ni mzuri, nimemleta Yesu aliye hai. Yesu ni mzuri, atakutendea mengi. Shikilia wokovu ulioanza leo, shikilia imani uliyoanza leo, usirudi dhambini tena. Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Usiende baa tena, usiende kwa waganga tena, usiende kwenye ushirikina tena. Madawa ya kienyeji yote choma moto, alafu nipigie simu. Nimekwisha kukupa namba tayari. Narudia kwa mara ya mwisho, namba zangu za Voda Ni 0754 89 84 96 96 mwishoni. Namba ya Tigo ni 0652 56 43 27. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Isaya Kapagi, rafiki yako. Tukutane tena wiki lijalo, muda kama huu, wakati kama huu, majira haya haya tuliyoanza na majira haya haya tunayomaliza. Mungu akubariki sana ukitukumbuka kwa matoleo yako ya hiari, ili kipindi hiki kiendelee kurushwa katika kituo hiki cha redio. Mungu akubariki unayetazama online TV, akubariki pale ulipo, biashara zako na kazi zako, sasa na hata milele. Bye bye.